Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Binti mwenye umri chini ya miaka 18 anayefahamika kwa jina la Nanyori Muhe, mkazi wa tarafa ya Sale wilayani Ngorongoro mkoani Arusha, ambaye alifariki dunia mara baada ya kudaiwa kuuawa na mwanaume aliyeozeshwa kwa nguvu na mzazi wake kwa kupigwa na fimbo. Hatimaye mwili wake umezikwa katika kijiji cha Malambo. Baada ya mwili wa msichana huyo kuzikwa, wananchi wanaoishi katika wilaya ya Ngorongoro wamekemea kitendo hicho ambacho kilichofanywa na kuitaka serikali kuweza kuwachukulia hatua kali za kisheria wale ambao wamehusika na tukio hilo, huku mtandao wa watetezi wa watoto, wanawake na wasichana wakilaani kitendo hicho.
Kwa majina naitwa Neema Korduni Mole, natokea Malambo, ni mwenyeji wa Malambo. Kwa kweli tumehuzunishwa na kitendo hiki, tumeumia sana. Mimi kama kijana mwenzake aliyelazwa hapa mbele yenu, nimeumia na kitendo kama hichi mnachokiona hapa mbele. Kiukweli tumeumia sisi kama vijana. Kiukweli tulikuwa tunaomba serikali kama serikali, tunaombeni ile sheria ya ndoa mlioweka ya mwaka 1971 ya mwanamke au mtoto wa kike kuolewa akiwa na umri wa miaka 15. Ikiwezekana serikali kama serikali tunaomba muifute, kwa sababu iko kwa ajili ya ridhaa ya mzazi mwenyewe kuamua kumpeana mtoto wake akiwa na miaka 15. Tunaomba serikali hiyo sheria ya ndoa iliyowekwa mwaka 1971 iweze kufutwa ikiwezekana. Kitu kingine tulikuwa tunaongelea dhidi ya unyanyasaji wa mtoto wa kike, kwa mtoto wa kike. Hasa hasa sisi jamii yetu ya Kimasai tumeumia, tumehuzunika, hatuna la kufanya zaidi ya yote tunamwombea Mungu wa mbinguni akapate kumrehemu. Ndo hicho tu, hatuna kingine kwa kweli. Tunashukuru sana.
Majina yako tena?
Naitwa Neema Korduni Mole.
Hebu jamani, tuacheni woga. Hili ndo liwe tukio la mwisho. Sawa? Yaani sasa hivi tunataka kusikia tukio hili likitokea, nyinyi kina mama ndo mnaamka kupaza sauti. Akitokea mwanaume amewagusa, kwa sababu mmepaza sauti zenu, kijiji hiki kitakuja kufungwa na atatafutwa mmoja mmoja mpaka unyoyo wake wa mwisho utapatikana. Hatoweza kuruka mpaka wowote wa Tanzania. Sawa? Tuko tayari kwa hili? Basi simameni imara. Akitokea mwingine kama ameua, jamani, itafika muda sisi kama wanaharakati tutasema hivi, aneua na yeye afanyajwe? Auliwe, ishe kabisa. Maanake hatuwezi kumwacha mtu akaishi kwa nguvu zetu, si ndio? Aliyeko jela sasa hivi ambaye amemsababishia mauaji ataenda kuishi. Ataishi kwa nguvu za ndani, kwa nguvu za watoto wenu ambao sasa hivi wako mjini wanakatwa mishahara, si ndio? Si mtoto wako mjini. Mama utakosa la sukari kwa sababu imempeleka mtu ambaye alimuua mwanakijiji mwenzako, atakwenda kula sukari yako wapi? Jela. Atakwenda kuvaa nguo zako wapi? Jela. Atakwenda kulindwa wapi? Jela. Kwa nini yule askari asije kuwalinda nyinyi leo wakati mkitetea nini? Haki yenu. Semeni basi. Kilichomtokea msichana huyu, majeraha alionayo, mwizi ana afadhali. Sawa. Laiti mngemshuhudia, jambazi ana afadhali. Jamani, lisitokee tena tukio kama hili.
Na wababa pia tunaomba, binti anapokataa huyo mume, subiri atakayemkubali mahali utakula. Sio kwamba akienda kwa yule aliyomchagua utapata kitu. Na uzuri nyewe ni mashahidi, watoto wa kike ni watu wenye roho nzuri, ni watu ambao wanabeba familia. Sasa kwa nini mnakuwa chanzo cha wao kunyanyasika namna hii? Nilisikia huyu alibadilishwa, sio kitu kizuri. Naomba turudishe ule upendo wa Mungu, turudishe moyo ule hofu ya Mungu.
Hatutanyamazia. Na kwenye mitandao tutaendelea kutoa na kutumia. Hata leo tukirudi tunaweka kwenye mitandao na mapungufu tulioona. Kwa sababu sio mara ya kwanza kukamatwa mtuhumiwa na kesho unamuona mtaani. Hicho ndicho tunachokilinda. Leo tumeenda, jana tumesimamisha kuchukuliwa mwili huu. Ni sisi ndio tulisitisha usichukuliwe, kwa sababu ya haki ya marehemu ipatikane, ambayo cha kwanza ni kufanyiwa uchunguzi, kwa sababu wapo majangili. Inawezekana amefariki kwa kupigwa, lakini kesho unaenda kuambiwa alianguka. Kwa sababu ya nini? Ya pesa. Tulitoka pale hatujaelewana mochwari kwa sababu alimfanyiwa postmortem, lakini kile fomu hakijajazwa, na hiyo ina question mark. Na tutaenda, sio kwamba tutaenda kukaa, tutafuatilia mpaka kieleweke, kwa sababu polisi wanafanya wananchi wa wilaya ya Ngorongoro mitaji, na siogopi kusema. Na hata nyie ni mashuhuda, kwa sababu nyie ndio mnatoa. Pengine leo tukiondoka mnaanza kuchangishana ng'ombe mkamtoe mtu ambaye ameua, amefanya ukatili. Atalaaniwa yule ambaye atashiriki, atakayesikia, atakayefanya na ambaye hatoi taarifa. Kwa hiyo mimi niseme nisiishie hapo. Mwenyekiti, tutaendelea kuhitaji ushirikiano wenu, kwa sababu lazima haki ya huyu marehemu ipatikane. Lazima wale watu wapewe kinachowastahili. Kama ni maisha, wao ndio afadhali wanaenda hata kula ugali. Sisi tulitamani hata wanyongwe, lakini kwa sababu hiyo sheria haipo, basi wapewe hicho wanachokistahili. Kuna mtu alitoka Malambo alilawiti mtoto, sijui ni wa familia gani, tumemfunga maisha. Nilisimamia hiyo kesi, amefungwa maisha. Na hata hii tutasimamia haki ipatikane. Mwenyekiti, mimi kwa hayo machache.
Sawa, mimi naitwa Narikurmuran Arandai. Nimeumia sana kwa jambo hili lilipotokea, kwa sababu sisi tumeumizwa kwa muda mrefu. Tena nasikitika kwa sababu wanaume wanaongea kwamba kwa nini leo hii imetokea kwamba huyu anadaiwa kwamba kwa nini anatetewa, wakati wengine wamekufa hivyo hivyo, lakini haijaulizwa. Tunauliza kwa sababu leo tumepata haki, kwa sababu leo haki ni ya kwetu, tunataka tutetewe. Tumeumia muda mrefu, tunaomba hii ukatili uishe, hatutaki. Tumeumia sana kwa sababu sisi tumenyanyaswa kwa muda mrefu. Hiyo tumeipinga kabisa, kwa sababu tumeumia na hii kitu. Kila mtu anahitajika apata haki yake. Sasa hivi wakati ni wa kwetu. Kwa hiyo kwa kila mtu, sio kwa mwanamke tu. Mimi naongea hata wanaume wanaonewa. Kwa kila mtu anatakiwa apate haki yake. Lakini hasa hasa sisi hii kitu tumeipinga, hatutaki. Mtu unafungiwa nani kwenye mti kama mtu ambaye amekula sijui nini. Hiyo kitu tumeikataa, tumeipinga.
Ninaitwa Fatuma Ngorisa, ni mwenyekiti wa wilaya Ngorongoro wa Umoja wa Wanawake Tanzania. Kwa kweli sisi kama kina mama hasa wa kata hii, nikiwa mmoja wapo unaotoka katika kata hii, tumehuzunishwa sana na jambo hili, tunalikemea vikali, tunapinga vikali. Jambo hili kwanza limekuja kwa mshtuko, tumeumia sana sana sana. Lakini pia kwa nafasi hii niweze kutoa salamu za taifa. Mwenyekiti wetu wa taifa anaumia sana, anasikitika sana, anamuungana na sisi kwa namna moja ama nyingine katika kupiga vikali jambo hili. Lakini pia vile vile na salamu za mwenyekiti wetu wa mkoa pamoja na wabunge wa mkoa wetu wa Arusha, kiwemo Catherine Magigi pamoja na Zaituni Swai, na wao pia wamepinga vikali swala hili wakiungana na wanawake wote wa mkoa wetu wa Arusha. Kwa kweli tunakemea vikali jambo hili lisiweze tena kurudia tena. Wanawake wa Ngorongoro tunasema sasa unyanyasaji basi.
Kwa kweli tuna.
Kwa kweli tunasikitika sana kwa mwenzetu, kumpoteza mwenzetu, mwanamke mwenzetu aliyepigwa na mume wake mpaka kifo. Tumeumia sana kwa kweli jambo hilo. Kwanza tulifikiri sisi kwamba mambo haya yamekwisha kwisha, wanawake hawapigwi tena, lakini cha kusikitisha na cha kushangaza zaidi mpaka leo hii mambo haya yanaendelea. Tunakemea vikali wanaume wote walioko hapa, msikie jambo hili. Sisi tumechoshwa, tumechoka kuonewa, hatutaki tena kuonewa, kupigwa. Hilo ni kinyume kabisa na haki za binadamu. Mmemdhulumu mwanamke mwenzetu, mwanamke ambaye ni jembe wa UWT, tumempoteza mwanachama mwenzetu. Kwa kweli mmetuumiza sana, mmetuumiza sana. Hatuna mahali popote isipokuwa pa kulilia, isipokuwa tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe subra, Awape uongofu pia wanaume wapate akili. Mara nyingine nasema pengine akili zinakuwa zinawaponyoka kwa kutokutuhudumia au kwa kutudhulumu sisi wakina mama. Tunawaomba sana mtuache kina mama tufanye shughuli zetu. Kina mama tunaweza kujitegemea sisi wenyewe. Sisi si watoto tena wa kupigwa. Tunakemea vikali jambo hili, hatutaki manyanyaso tena.